Wapo wanaosema mbolea imeisha, ukienda hata kwenye store unaiona, ila anasema mbolea imeisha. Nilitaka watu waambie kama kwenye store ipo alafu mbolea imeisha, uniambie aliyenunua ni nani ambaye hataki kuitoa kwenye store. Kwa hiyo tunachukua daftari tunakagua tuone amemuuzia nani, na huyo aliyemuuzia ana sifa za kununua kiwango hicho cha mbolea, kwa sababu yeyote aliyejiandikisha, kama ulisema una ekari 100, ile mbolea ukiinunua kwa wakala unapaswa uipeleke shambani kwenye ekari 100. Huruhusiwi kuuza, kwa sababu mbolea ile hujainunua wewe. Mbolea ile umeinunua wewe ukichangiwa na nani? Na serikali inayoongozwa na nani? Na Rais Samia Suluhu, wala sio serikali ya Lulandala. Mimi na dasi wangu na mkurugenzi si chawa tu, mwenye serikali yake ametoa mchango kwa kila nani? Kwa kila mkulima anayelima, akijua kama utalima ekari 100, kile chakula unachokizalisha ni kwa ajili ya Watanzania wenzako. Unafanya nchi iwe na nini? Na chakula, naweka uchumi kanakuwa kazuri. Kwa hiyo wewe huwezi kununua mbolea kwa 70,000. Huyu jamaa akishakuzia 70,000 anabaki anamdai Samia zaidi ya 60,000. Atakuja kumlipa, alafu wewe uchukue ile mbolea uende umuuzie mtu. Sisi tukikukamata wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine unaowajua, utakuwa umeonewa. Kama ambavyo tumeanza toka asubuhi kupita duka moja baada ya duka lingine la mawakala wakubwa na wadogo wa mbolea ya ruzuku hapa mjini Tunduma wilayani Momba. Hapa tumefika kwenye duka hili mnaloliona ambalo jana baada ya kuwa tumepata taarifa na malalamiko ya wananchi, kwa kutumia vyombo vyetu tulifika kama wateja wa kununua mbolea na muhusika wa duka hili ambaye kwa sasa kwa kuwa bado anahojiwa ni mtuhumiwa tu, silazimiki kumtaja, akawauzia baadhi ya watu wetu ambao tulihitaji wapate taarifa mbolea ya ruzuku kwa thamani ya shilingi 85,000 kwa mfuko, na wengine waliokuwa wakinunua hapa walinunua mfuko kwa thamani ya shilingi 85,000 kwa mfuko badala ya bei elekezi ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ya mfuko wa urea au DAP kuuzwa kwa 70,000 ambayo ndio bei halisi ya nini? Ya soko. Sasa alipotakiwa na watu wetu kwamba umeniuzia mbolea, naomba sasa unipe risiti, anataka kuandika risiti ya 70,000. Na alipobanwa alitoroka. Majirani hapa mnajua, aliliacha duka wazi hapa. Niliwaleta TRA wafike
Kana unasema nataka mbolea, wanakwambia hazipo. Lakini hapa nimekuta mbolea kweli ipo na nimenunua kwa hapa.
Umenunua kwa gharama gani?
Nimenunua kwa shilingi 50,000 50,000 hiyo ya SA. Lakini sehemu nyingi nyingi tu kuanzia kule kwa Mshani kule mbolea nimepita nimezikuta, lakini wananiambia mbolea hazipo. Wengine wanasema mpaka kesho, wengine wanasema baadaye. Kwa hiyo utaratibu unaoendelea ndio hatuufahamu na sisi kama wananchi.
kuweka stock mbolea ya ruzuku. Not today, not anything.
Ombi lako ni lipi sasa?
Nimepita kwenye vituo vyetu vya katikati ya mji, hakuna
Lengo langu,
Ombi lako.
mauzo.
ombi langu ni kwamba mbolea tunapozikuta madukani, alafu tunauliza tunataka mbolea, wanatuambia mbolea hazipo. Manake ni kama wanatuchanganya. Sasa ombi letu
Naitwa Janet Joseph Mzumbu.
Upatikanaji wa mbolea ukoje?
Upatikanaji wa mbolea ni mzuri tu kwangu mimi kwa sababu toka nimeanza kuchukua sijapata usumbufu wowote.
Kuna baadhi ya watu wameonekana kama ni madalali. Inawaumizaje nyinyi wakulima ambao wanakuwa wanapandisha bei?
Kwa hapa penye nachukulia kwa kweli sijaona, ila labda sehemu zingine, ila kwa hapa sijaona anaokuwa kama dalali wala anao, wote tunachukua kwa bei za halali.